Samahani kaka, wewe ndo JP?
Mimi ndiye. Kuna shida gani?
Nimetumwa kukwambia kuna mtu anakuhitaji sana, anaitwa Mary.
Unasema Mary? Na ananihitaji wapi?
Yuko pale kwake, lakini amesema ni muhimu sana ukamsikilize sasa hivi, na amesema ana mambo mengi ya kukwambia.
Ah, ni sawa, lakini wewe umefikafikaje hapa? Alafu wewe ni nani? Na pia nani amekuelekeza hapa kwangu?
Mimi nimeelekezwa tu kaka, na ukweli ni kwamba hii ndo mara yangu ya kwanza nakufahamu leo, lakini unaonekana kijana msikivu sana, na ndio maana nimekuomba ukamsikilize mwenzako japo kidogo.
Okay. Sawa, hamna shida. Kama ni hivyo, twende tukamsikilize.
Asante kaka. Okay, twende basi.
Hitilafu, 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 mbele ya macho
Halo, wewe location na vifaa vinakuja huko huko sasa hivi. Sawa. Ngoja niwahi nyumbani.
miujiza.
Asante kaka. Okay, twende basi.
Kama mwanafunzi mtukutu nimeshajifunza kwamba ukifosi sikio kuzidi kichwa utajiponza. Ah, hitilafu, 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 hitilafu.
Bibi aliniambia dunia tambara bovu, binadamu hawana jema, ila nina subira, maana siku hazigandi, nizidi kumwomba Mola, maana yeye ndo mpaji. Mbona kila nalofanya kwa ubaya, hawapendi kuniona mbele ninasonga.
Ni karibu mwaka sasa umepita tangu uame kwako useme dadako amekuita. Je, mimi naaminije kwamba unaishi kwa dada yako?
Baby, naomba unielewe. Na ni kweli dadangu ameniita. Na pia niko pale kwa muda tu. Ipo siku nitarudi kwangu. Na hiyo siku nitakayorudi nyumbani kwangu, maisha yatakuwa kama zamani na tutaishi vizuri tu. Naomba uniamini.
Mpaka lini? Kwa sasa naanza kukata tamaa juu ya hilo.
Kwa nini ukate tamaa baby? Angali wewe unajua fika mimi nakupenda. Na pia hata kama ukiniita kwako nakuja. Hakuna hata siku moja ambayo uliniita nikakataa kuja. Sasa kwa nini unaanza kuwaza uniamini mpaka lini? Kwa nini?
Baby, we ni mtu mzima na kwenye mazingira kama haya lazima mtu uwaze mambo mengi sana.
Mambo mengi kama yapi?
Kama yapi? Ni kama una mahusiano mengine.
Please baby, mimi sio wa hivyo na ninakupenda wewe, na kamwe usaliti hauwezi kutajwa kwangu. Niamini.
Sasa sikia, hem, twende nyumbani, alafu mengine mengi tutaongelea huko.
Sawa, twende.
Mbona mapenzi yanatufanya vibaya, yule kapenda asipopendwa kutwa analia. Yule kapata ndoa ila kukosa mtoto imekuwa
Bongo, kwa nini nilikufanyia vile?
kupata kazi imekuwa hitilafu.
Ningekuwa na nafasi nyingine, ningeweza kurekebisha kila kitu.
Hitilafu, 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 hitilafu.
Mbona umekaa huku mwenyewe? Unawaza nini Hadija?
Ninamuwaza Bongo. Najuta kwa yote nilomfanyia. Nawaza nitaanzaje kumfuata sasa, kumwomba msamaha.
Wakati sisi tuko kwenye vita kubwa hivi, wewe akili yako kwenye mapenzi.
Shoga, JP huyo hapo nje anavua viatu. Hasa leo ndio mwambie yale yote ya moyoni. Hasa ushindwe. Amka, amka, huyo hapo.
Hodi.
Karibu.
Natetemeka kibaridi, homa zinapanda na kushuka, maumivu yanizidi, hata kumpenda ndo najuta. Kifua chanibana siko hoi, huenda pumu ya mapenzi, napumulia oksijeni mimi sio, nimeamini jana sio leo.
Haya, basi nyie endeleeni kuzungumza. Mimi kuna sehemu naenda, afu nitarejea baadaye.
Kapotea na upepo. Wow. Nikisema nivute msuba bado haitoshi, nikisema ninywe pombe bado haitoshi, au kaipiga ndumba maana hanitoki.
Mary, kuna nini sasa?
JP, kuna kitu nimekuwa nikikificha muda mrefu sana.
Ni kitu gani hicho?
Nakupenda sana JP, naomba uwe tulizo la moyo wangu. Kila siku nikikuona najihisi tofauti. Nimejaribu kupambana na hisia zangu, lakini nimeshindwa.
Mary, unasemaje?
Naongea ukweli. Niko tayari kuwa na wewe hata kama dunia nzima ingepinga.
Unaelewa hata kinachoendelea hapa?
Kuna nini tena?
Nyendo ameenda mpaka kwa mkuu wetu, anataka kujua hizi nguvu nilizokuwa nazo nimetoa wapi. Na sio hivi tu, anatafuta njia ya kuongezewa ili apate nguvu aje atudhuru.
Lakini dada, huyo Nyendo kwa nini anatufuatilia sana?
Hayo ni maswali ya zamani. Kwa sasa cha muhimu ni kujipanga na kujua namna ya kumshinda Nyendo kabla hajatuwahi.
Mbona mapenzi yanatufanya vibaya, yule kapenda asipopendwa kutwa analia. Hitilafu. Yule kapata ndoa ila kukosa mtoto imekuwa hitilafu. Kusoma kasoma ila kupata kazi imekuwa hitilafu. Hitilafu. Kama kupendana walipendana wakashibana, hitilafu. Ila ugumu wa maisha umefanya wameachana, hitilafu. Ah.
Hadija,
Hivi Mary, unakisikia hicho unachokizungumza? Hivi nyewe wanawake hamchoki na hizi drama za mapenzi? Yaani mimi ndio kwanza nimetoka kutatua tatizo kule ofisini kwangu, na ni tatizo kubwa sana, na tatizo lenyewe linatokana na masuala haya haya ya mahusiano, na ni mahusiano ya kijinga kabisa. Mimi sitaki tena kusikia masuala haya.
Lakini JP, mimi nita
Hapana Mary. Hivi Mary, wewe huoni hata aibu? Eh? Alafu wewe ni shemeji yangu. Isitoshe unamjua kabisa mke wangu Neila. Alafu unajua kila kitu, unajua jinsi ambavyo niliachana mimi na Neila. Eh? Sasa inakuwaje leo unakuja kuweka hisia zako juu ya mimi wakati unajua kabisa mimi ni shemeji yako? Nisikilize Mary. Kwa sasa hivi mimi sihitaji tena mahusiano. Sio kwako tu, kwa mtu yeyote. Na kama nitakuwa nahitaji mahusiano, ni heri nirudiane na mke wangu Neila. Sihitaji drama yoyote inayohusiana na masuala ya mahusiano. Sio, unanielewa? Kwa sababu mimi natambua kabisa mahusiano yanaleta matatizo. Kwa hiyo sihitaji matatizo yoyote. Nimejifunza pakubwa. Sio, umenielewa? Alafu hichi ambacho unataka kukifanya kitaniletea maumivu. Kwa hiyo mimi sihitaji maumivu. Na kama wewe una mahusiano yako unataka kumletea mtu au kumpa mtu, bora umpatie mtu mwingine na sio nani? Sio mimi. Na imekuwa kama kitu kizuri sana kwa sababu ni kama Mungu tu amesababisha mimi kukutanishwa na wewe ili niongee maneno. Na ni wakati mzuri sana. Ninachokuomba Mary, leo hii ili swali lisijirudie tena. Nadhani umenielewa.
Shumadima Classic. Natetemeka kibaridi,
Sawa JP, kama sio kwa upendo, basi itakuwa kwa nguvu nyingine.
hata kumpenda ndo najuta. Kifua chanibana siko hoi, huenda pumu ya mapenzi. Napumulia
Sawa, najua nitakachokifanya ili JP awe wangu milele.
na jana haiwezi kuwa kesho. Ona mende kageuka kipepeo, kapeperuka kapotea na upepo.
Ndiyo, mimi. Na leo nimekuja kukuuliza, kwa nini unafuatilia familia yetu?
Unamaanisha nini?
Usijifanye hujui. Kwa nini ulimgeuza dadangu Malea kuwa kuku? Na Lea pia mtoto wake, na ukawala nyama? Na unakumbuka kile kipindi unanidai hela ya marejesho? Uliniuliza kama nina ndugu na nikakujibu ndiyo ninao ndugu. Kumbe ulikuwa unatuchunguza ili ufanye mambo yako ya kutuloga.
Hadija,
Nyamaza. Umefanikiwa sasa kuwaua ndugu zangu mmoja baada ya mwingine. Na sasa nakupa onyo, nisije nikasikia unamfuatilia dadangu Vija. Nikisikia hivyo utanitambua.
Hivi huyu Hadija hanijui? Amejua uchawi jana, leo ananitishia mimi. Yaani sasa nitaanza na yeye, hanijui.
Mimi
Unafikiri una nguvu za kupambana na Ng'endo wewe? Au ulitaka kwenda kufa? Nilikwambia tuko kwenye vita, lakini hujui bado hatari inayotukabili. Usirudie tena kufanya kitu kama hicho. Ukikosea ni mara nyingine hutorudi salama.
Bibi aliniambia dunia tambara bovu, binadamu hawana jema, ila nina subira, maana siku nizidi kumwomba Mola
Lakini Ng'endo, kwa vyovyote vile lazima nipambane na wewe.
ndo mpaji. Mbona kila nalofanya kwa ubaya, hawapendi kuniona mbele ninasonga.
Not on the beat.
Asi msichana ni mzuri sana yani.
Unaponiangalia hata ukizima taa na kuona kwa
Ah, samahani dada, mimi naitwa Kani. Naweza kupata dakika yako moja tu?
Unanijua?
Ah, hapana, lakini kuanzia leo nataka nikujue.
Hatujuani. Alafu leo unataka tujuane kwa urahisi hivyo?
Ah, wakati mwingine vitu vizuri huanza kwa urahisi tu.
Sina muda wa mazungumzo marefu. Alafu na haraka, sawa eh?
Sawa, sio lazima tuongee sana. Naomba tu urafiki wako.
Sawa, lakini urafiki tu. Okay. 07 52 93 14. Okay. Nimekupa namba yangu hiyo, lakini chunga, naomba tusisumbuane, sawa?
Sawa, nitakupigia baadaye au tutachati hata usiku.
Ah, sawa, baadaye.
Kwako mtoto nacheza kokoroko.
Ah, kwa kweli hii imekuwa rahisi sana kuliko ninavyofikiria.
JP, mbona unaonekana kama mtu aliyepitia jambo zito sana?
Acha tu ndugu yangu, yaani leo nimepitia mtihani mkubwa sana, ni mzito sana kwangu.
Kuna nini tena?
Ni kuhusu Mary.
Mary kafanyaje?
Yaani huwezi kuamini ndugu yangu, eti Mary amenitamkia kwa mdomo wake kwamba ananihitaji mimi kimahusiano.
Mary mwenyewe?
Ndiyo, yaani alizungumza kwa hisia sana mpaka nikabaki nimechanganyikiwa tu pale ndani kwake.
Alafu wewe ulisemaje?
Mimi nimemkatalia, sasa nitakubalije? Au nitasemaje unafikiri?
Vizuri sana kaka.
Lakini si unajua Sam, hivi unajua mwanamke akiongea vile anavyoongea kama alivyokuwa anaongea Mary pale ndani, ni kitu ambacho unaweza ukafikiria afu ukajikuta unamuonea tena huruma.
JP, sikiliza vizuri ndugu yangu. Usijaribu hilo swala kabisa.
Kwa nini unasema hivyo?
Nasema hivyo kwa sababu hilo ni jaribu. Na mwanaume akishindwa kujizuia kwenye majaribu kama hayo, maisha yake yanaweza kuharibika kabisa. Na usisahau, huyo mwanamke anakujua kila kitu kuhusu maisha yako.
Yeye ndio maana alivyokuwa ananielezea vile vitu kwangu mimi nijisikia vibaya, nikajisi vibaya kidogo yani. Sikupendezwa kabisa na kauli zake kwa sababu fikiria ananijua kila kitu. Itakuwaje hapo?
Hapo ndipo unapotakiwa kuwa makini zaidi. Mwanamke anayekujua sana akianza kukutaka kinguvu, mara nyingi jua kuna kitu nyuma yake.
Yaani kwa yale mazingira mimi niliona kabisa, kwa sababu Alikuja kwanza rafiki yake alimtuma aje geto. Akanifanyia namna twende ukamsikilize. Nikaenda nikamsikiliza Mary. Lakini vile ambavyo rafiki yake aliondoka pale ndani, nilijua tu kuna namna nataka nivute. Na ningeeka, yani ningejirahisisha tu kidogo, yule mwanamke kuna kitu angefanya pale.
Samahani dada.
Naam.
Naomba uniwe radhi kama sijakosea. Kuna siku nilikuona na Mary.
Mary gani?
Mary ambaye alikuwa anatusaidia kuhusu ile dili la pesa.
Aha. Sawa sawa. Ndio namfahamu. Kwani vipi?
Naweza kujua alipo au namba zake zinazopatikana? Kwa sababu nimekuwa nampigia sana alafu simpati hewani kabisa.
Oh. Na simu yake iliibiwa siku chache zilizopita hapa, ndio maana haipo hewani.
Aise, ndio maana mimi nilikuwa nimeanza kupata hofu.
Aha, sawa, usijali basi. Nikimwona tu nitamfikishia ujumbe wako, sawa?
Naomba umfikishie kweli dada, kwa sababu ni swala muhimu. Na pesa yangu bado naisubiri na shule zinakaribia kufunguliwa.
Sawa, usiwe na wasiwasi basi, nitamwambia kabisa.
Asante sana dada.
Karibu.
Sikutemea nitapotea taramani.
Kwa sababu huyo ni mharibifu JP.
Unasemaje?
Nakwambia ukweli. Watu wa aina hiyo wanaweza kuingia kwenye maisha yako wakakuharibia taratibu bila wewe mwenyewe kujigundua.
Yaani huwezi amini kwa jinsi ambavyo nilimuona. Yaani alikuwa anaonekana na maumivu ya kutoka moyoni yule mwanamke.
Maumivu yapo, lakini usikubali maumivu ya mtu ya kufanya upoteze akili zako. Kuna wanawake wengine wakikupenda kupita kiasi wanakuwa hatari zaidi. Leo anakulilia, kesho akikupata utaanza kuona tabia nyingine kabisa. Na ukitaka kutoka kwake ndio matatizo yanazidi sana.
Haya ni maongezi tu Sam, kwa sababu hata moyo wangu yaani sidhani kama ningeweza kubaki. Yaani ulikuwa haujakubali kabisa kubaki pale. Ulikataa kabisa.
Na huo moyo wako kaka umeokoa maisha yako leo. Kuna vitu mwanaume anatakiwa vikatae mapema kabla havijamgharimu.
Yaani kwa sasa hivi na kwa yaliyotokea kazini kule na mpaka sasa hivi nimerudishwa kazini, sihitaji drama za mapenzi kabisa.
Basi kaa naye mbali, mpunguzie mazoea kabisa.
Yaani huwezi amini, sasa hivi kwenye masuala ya mahusiano, I say nitaanza kufanya hivyo.
Na ukiona mwanamke anakulazimisha kimapenzi huku anajua siri zako nyingi, kuwa makini mara mbili zaidi.
Kweli kabisa kaka.
Kumbuka, amani ya mwanaume ni muhimu kuliko huruma za muda.
Asante sana ndugu yangu Ese. Yaani kwa maneno yako umenipa somo kubwa sana, na nadhani hili somo litakuwa ni kubwa sana kwenye maisha yangu.
Usijali kuhusu hilo. Kazi ya rafiki ni kukutoa gizani kabla hujapotea.
Ananiota, anasema kuna mikono imenishika kwa giza mafuta.
Mary, vipi tena? Mbona umebadilika ghafla? Imekuwaje tena?
Hata tu Katoto, yaani yule mwanaume amenizungumzia vibaya mpaka nimejikuta sina hata thamani mbele yake.
Kivipi tena?
Nimejaribu kumwambia anampenda, lakini amenieleza kabisa wazi hanitaki. Yaani amenikataa kabisa Katoto, kabisa.
Subhanallah. Hii ndo mara yangu ya kwanza maishani mwangu yote kuona mwanaume anamkataa mwanamke.
Usishangae Katoto, wanaume wengi wana roho ngumu kuliko mawe.
Lakini mpaka JP afikia hatua hiyo, mbona siamini?
Nakwambia ukweli Katoto, kwa jinsi nilivyomuona alivyokuwa mkali, alivyokasirika, yaani tena usithubutu kuongea tena jambo kama hilo mbele yake, acha kabisa.
Pole sana rafiki yangu Mary.
Hitilafu.
Alafu yule Kachori si alisema nimpe ruhusa atachelewa kurudi?
Ndiyo, aliniambia pia nikufikishie.
Nilishasema simtaki Kachori hapa, kila siku stress tu. Ah.
Usijali Mary, leo nitadili naye mpaka kila kitu kieleweke.
Mimi sitaki hata kumuona kabisa.
Yaani nitamtia maneno ya shombo, yaani mpaka aelewe. Yaani hapa sio sehemu ya mchezo mchezo kabisa. Hello? Ndio. Mjini? Ndio nije kufuatilia yale magunia eh? Ah, okay, sawa. Mary, uje nitoke sasa nielekee huko mjini. Nimepigiwa simu sasa hivi nifuatilie yale magunia huko shambani. Sawa, tuonane baadaye.
Sawa.
Wazee kwa vijana niliwageuza kuku, nikawala nyama za kukanga na supu. Ilifika mahali katengana na ndugu, kwa sababu wasijulikane wakageuzwa kuku. Hitilafu, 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 hitilafu. Leo